Kuna watu hapa ambao kazi yao ni siasa day in day out. Sisi tunasema tuko kwa BBI, we are behind the president. Tulisema president asitukanwe. Sasa kama mtu ako na mambo ingine, we enda social media, enda mahali popote unataka kwenda, fanya maandamano mahali unataka kuandamana. Watu ya Kiambu ni focused. We have lost 2.5 years. We have no other time to lose. Me, I'm going to be focused. The Bible says, focus your eyes on Jesus. Sisi tutakuwa focus kwa maendeleo. Nyinyi mkiingia kwa social media, museme Nyoro alifanya nini, sijui alienda na helikopta ngapi, ati mfanye kila kitu nini. Mi siko hapo. And if you want to know who Nyoro is, angalia miaka 2.5 amekuwa wapi na amesema nini. Sisi tunataka kupeleka development to the ward. Na katika ward, na tutaongea na waheshimiwa hawa, tunataka tuwe na Ward Development Committee. Uwe na Ward Development Committee. Watu wa Theta ambao wewe una trust ukiwa MCA, na hao watu ndio wanasema hii barabara haikutengenezwa mzuri, hii maji tuliambiwa inakuja haijakuja, na tena ianze kuidentify families ambazo zingetaka usaidizi. The families that deserve to be assisted, so that wakati wa kupeana basari ukifika, si kukaa tu, si kuanza, tunaanza wakati huo. We already have an inventory, ikifika ni kupeana tu. That is, jana jioni niko na message hapa kwa simu. Niliandikiwa message na mama moja anaitwa Catherine, akaniambia anatarajia kulipwa pending bills zile tunalipa zile za 2016. Na kuna mtu amempigia simu akamwambia amlipe kwanza ili alipwe. Sasa huyu mama sitasema vile tutafanya. So vile tunasema hii mambo ya impunity itaanza na nyinyi. Nyinyi ndio mnaitishwa pesa ili mpewe license ya bar. Nyinyi ndio mnaitishwa pesa ili kahoteli yako isifungwe. We tuambie hoteli yako itafunguliwa na huyo ambaye anakuitisha pesa ataenda kuitisha mahali pengine.